Simanzi zimetanda tena katika nyumba ya Mama Kanumba, na hapa ni baada ya kijana wake Seth Bosco ambaye alikuwa amebaki kama msimamizi wa familia na mali za marehemu Steven Kanumba, naye amefariki dunia. Ni jambo linalosikitisha sana. Ni baada ya kaka wa marehemu huyu kutoka miaka kadhaa iliyopita, ambaye alikuwa ni mwigizaji nguli Tanzania, Steven Kanumba. Na hii leo Mama Kanumba ameongeza tena simanzi nyingine kwa kumpoteza kijana wake ambaye amefariki usiku wa kuamkia leo nyumbani kwa Mama Kanumba. Taarifa zinasema kuwa Sethi aliugua kwa muda kadhaa hivi baada ya kufanyiwa upasuaji wa uti wa mgongo, ambapo kifo chake kimeweza kutokea usiku wa kuamkia leo, na taarifa hizi ni kwamba zimethibitishwa na dada wa marehemu ajulikanaye kama Abela, ambaye amesema kuwa Sethi alikuwa akiugua hapo nyumbani baada ya kufanyiziwa operesheni ya uti wa mgongo, na usiku wa kuamkia leo hali yake ilikuwa mbaya zaidi na kupelekea mauti kumkuta. Na hii ni video ambayo inamuonyesha Mama Kanumba akiwa katika hali ya majonzi mazito, akilia kwa uchungu kumlilia mwanawe, lakini na imani hapa amlilii Sethi peke yake, lazima anamlilia pia hata Steven Kanumba, kwa sababu ndio vidume wake wawili waliokuwepo, na huyu mwingine ambaye alibaki kama msimamizi wa mali za marehemu Kanumba naye ametoka tena. Hivyo ni jambo la kusikitisha na uchungu wa mama lazima udhihirishe kabisa. Watanzania tuungane kwa pamoja kumpa pole mama huyu, lakini pia maneno ya uchochezi na kashfa yapungue, kwa sababu kuna watu ambao huwa wanaenda mbali na kuanza kuongea maneno makali ambayo hayajalishi kuwa huu ni msiba. Inabidi tuyazingatie mambo hayo kwamba msiba haubagui tajiri wala maskini, na umbagui mzee wala kijana. Msiba ni wa mtu yeyote yule. Tumpe pole, tuungane kwa pamoja na familia ya marehemu Seth Bosco kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki walioweza kufikwa na msiba huu. Dbash TV inaungana na Watanzania wote kumpa pole Mama Kanumba, lakini hili ni jambo la kusikitisha sana na ni majonzi ambayo yametukuta tena, hasa katika tasnia pia ya sanaa Tanzania. Tumekutwa na msiba mwingine, RIP Seth Bosco. Kwa kile ambacho kitaendelea kutokea, nitazidi kukufahamisha kwa taarifa yoyote ambayo itaendelea kutokea hapo msibani. Asante, endelea kuitazama Dbash TV.